Mradi huu wa usaidizi wa dharura kwa uhifadhi wa banuai ni mradi wa Uviko kutoka serikali ya Ujerumani na unatekelezwa katika hifadhi tatu. Moja ni ile ambayo inasimamiwa na TAWA ya Selous na Nyerere National Park pamoja na hifadhi ya taifa ya Serengeti. Lengo ni kuhakikisha kazi za uhifadhi zinaendelea wakati Uviko imetokea na pia kazi za msingi kama kazi za idara ya ujirani mwema, idara ya ekolojia na ulinzi zinaendelea bila kuyumba wakati tumepata tatizo lile la Uviko. Kwa hiyo mradi huu kwa wilaya ya Busega ni mwendelezo wa msaada mkubwa ambao tumepokea, na hii pia ni kutokana na juhudi za kidiplomasia za nchi yetu. Kwa hiyo huwezi kutaja mradi huu bila kutaja ofisi ya Rais, ambayo huu mradi huu ni wa mahusiano kati ya nchi mbili za Tanzania na Ujerumani. Kwa hiyo hifadhi ya Serengeti isingepata mradi huu bila mahusiano ya kidiplomasia, na kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mahusiano yake ya kidiplomasia na nchi nyingine, kwa sababu miradi hii ni ishara kwamba kuna kazi inafanyika. Kwa hiyo utekelezaji wa mradi huu ni mojawapo ya mahusiano ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Ujerumani. Kwa hiyo tuna mradi huu nimefanya vikundi kwenye wilaya tatu: Busega hapa, Itilima na Meatu. Kwa jumla tuna vikundi 16. Lakini katika vijiji 15. Kwa wilaya hii ya kwenu hapa Busega tuna vikundi vinne ambao kwenye vijiji hivyo vinne ambavyo vina jumla ya wanachama 110. Miongoni mwao wanawake ni 62 na wanawake 48, wanaume ni 62. Wanaume kwa wengi. Tunaamini mbele mtaendelea kuongezeka, wanaume wawe wachache. Lengo ni wakina mama wawe wengi zaidi. Baada ya kuanzisha vikundi vyote vilipatia mafunzo ili kuwa na ujuzi wa pamoja wa kuviendesha na kusimamia shughuli zake. Mafunzo haya yalihusisha yale ya uwandani ndani ya kwenye vikundi vyenyewe pamoja na viongozi wa vikundi kufundishwa namna ya kuendesha vikundi. Kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya husika ya Busega, hifadhi imeendelea kufuatilia na kusimamia maendeleo ya vikundi hivi na kuvisaidia kufikia malengo yake ya kuanzisha kwake, ikiwemo kuibua fursa mbalimbali za kiuchumi na kuongeza kipato kwa jamii ngazi ya familia. Hadi kufikia mwezi Julai, vikundi vyote kwa ujumla wake 16 vimeweza kujitunzia mtaji wa milioni 76,333,000. Hiyo ni mafanikio makubwa sana tangu tumeanzisha. Ambapo kati ya hizo milioni 60 na 58,000 ni kutokana na uwekaji wa hisa binafsi. Kumbuka hizi ni watu wamejiwekea tu. Inaonyesha jinsi gani ilivyo na nguvu watu wakiwa pamoja na wakawezeshwa kitaalamu.
Ni mwendelezo wa jitihada ambazo zimekuwa zikifanywa na Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania kuhakikisha kwamba manufaa ambayo yanatokana na uhifadhi basi yanaweza kushirikishwa katika hizi jamii zinazozunguka hifadhi. Kwa maana hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokusanyika mahali hapa kwa ajili ya hafla hii fupi, ni vyema jamii itambue kuwa mradi huu unatokana na faida za uhifadhi. Na kama unatokana na faida za uhifadhi, maana yake ni kwamba jamii inapaswa kuunga mkono juhudi za uhifadhi, juhudi za kulinda na kusimamia rasilimali ambazo zinahifadhiwa katika maeneo yetu ya uhifadhi.
Pengine haya yasingetokea kama Mheshimiwa Rais hajatengeneza diplomasia nzuri kwa mataifa mengine ambayo ni mataifa rafiki na sisi Tanzania. Lakini ndugu mhifadhi, nichukue fursa hii kuwapongeza ninyi hifadhi ya Serengeti kwa kuona kwamba jambo hili ni jambo la msingi sana ya kuwawezesha wananchi wa wilaya Busega kupata mizinga hii ili wainue uchumi wao. Mpelekee mkurugenzi mkuu salamu yale yale mahusiano ambayo Mheshimiwa Rais ameenda nayo Ujerumani, na ninyi hamkuyabakia kule Serengeti, mmeona mje na Busega. Lakini pia kama ulivyosema kwenye hii taarifa kwamba sio Busega tu, ni karibu wilaya zote za mkoa huu wa Simiyu.
Leo hii tunakabidhiwa mizinga 76, kwa maana kila kikundi itapokea mizinga 19, lakini pia itapokea na baadhi ya vifaa ambavyo vinaendana na shughuli yenyewe ya mradi husika. Kwa dhati ya moyo wangu niendelee kuwapongeza watu wa TANAPA, kwa maana Hifadhi ya Taifa ya Serengeti SENAPA, kwa kutuwezesha na kuwezesha mradi huu muhimu ambao matokeo yake yatakuwa ni kuinua uchumi wa wananchi sambamba na kuhamasisha uhifadhi wa mazingira. Ni matarajio yangu kuwa mtaenda kutekeleza na kusimamia vema mradi huu kwa manufaa ya vikundi na mtu mmoja mmoja. Nina imani kuwa Hifadhi ya Taifa Serengeti itawezesha mafunzo hitajika haraka ili kuwawezesha kusimamia mradi huu kwa ufanisi zaidi. Lakini kwenu ninyi vikundi vya Kokoba, nendeni mkasimamie mradi wenu kwa weledi ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu zetu wa uhifadhi wanafanya kazi kubwa sana kwenye jamii. Sasa ni jukumu letu sisi kushirikiana. Ni jukumu letu sisi kuwapa ushirikiano wenzetu wa uhifadhi. Lakini kuboresha mahusiano. Askari wetu wanaofanya hizi shughuli wako kwenye vijiji vyenu, muwape ushirikiano wa moja kwa moja wa dhati.
Mimi kwa jina naitwa Sofia Petro Ruhunga, ni mkazi wa Rukungu, ni natoka kitongoji cha Iseni B. Kwa kweli Kakoba yetu ni nzuri. Tunashukuru kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, kwa mama yetu Samia. Kwa kweli Kakoba inatoa umaskini kulingana na hawa wawekezaji wetu. Kwa kweli walitufundisha mafundisho mazuri, tumepata elimu nzuri. Kwa kweli tunazidi kuieneza elimu yetu kwa kutunza mazingira. Kwa kweli serikali yetu tunaomba izidi, tutakapopata hii elimu, kwa kweli tutajikwamua kuondokana na umaskini. Tunashukuru sana kwa ujirani mwema.
St. Elias. Ninatokea kitongoji cha Itabu, kijiji cha Mwabayanda, kata ya Ramadi. Ni mwanakikundi wa kikundi cha Kokoba Mwabayanda Kwanza. Binafsi, Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni rasmi, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya njema na tumehudhuria kwa ajili ya shughuli hii. Binafsi, kwa niaba ya vikundi vya Kokoba wilaya ya Busega, tukushukuru wewe binafsi. Tutakwenda kuyatekeleza vyema yale yote uliyotupa maelekezo, ikiwemo kulinda uhai wa vyama wa vikundi vyetu, lakini kulinda rasilimali zetu na za taifa letu la Tanzania. Na kwa binafsi tuwashukuru sana tena sana wenzetu wa hifadhi kwa moyo wao wa kipekee. Tuzidi kuwaombea wawe na moyo wa hivi, na kwa wenzetu wengine ambao bado hawajawafikia, wamesema wilaya ya Serengeti huko wawafikie vile vile.
Sisi kama kijiji cha Rukungu na kikundi cha Kikokoba tumepokea mradi kwa furaha mkubwa sana, kwa sababu kwanza inatengeneza mahusiano kati ya kijiji na pori la akiba la Kijereshi, na tunafahamiana vizuri mno. Na pamoja na hayo yote hayo, sisi huu kikundi cha Kokoba ndio tunataka tuwe mfano katika vijiji vyote, kwa sababu sisi ndio tunakaa mipakani. Ukitokea mkoa Mara ndio kijiji ambao unakuwa kwanza kufika kabla ya kuingia Simiyu. Wanasema sasa kikundi kiko wapi? Hiki kikundi kiko Rukungu, kata ya Ramadi, wilaya ya Busega. Sasa nikiwa mwenyekiti wa kijiji, huu mradi nimepokea kwa furaha sana, na nashauri hata baadhi ya vikundi ambao ndiko ndani ya vijiji wache vile vikundi, kwa vile vikundi vinaumiza watu, vinaumiza mno, waje wajiunge na kwenye Kokoba, na sisi tutawapa maelekezo nao watapata mradi na watafanikiwa.